Asante sana, nashukuru mtangazaji. Kwanza ningependa nijulikane jina langu kwa kuangalia mgongoni kwanza.
Anaitwa Hamisi Azam FC. Huyu ni Hamisi Azam FC. Brother, niambie sasa, unaenda kukutana na Yanga ambaye amekuwa na msimu mzuri ulioisha, lakini pia tumeona ameanza vizuri msimu huu. Vipi, ni yapi matarajio yako kuelekea mchezo huo?
Sawa sawa, nachopenda kuambia kwamba kwanza sina wasiwasi wala sina pressure wala siumizi na kichwa kutokana na pambano la leo kati ya Yanga na Azam, kwa sababu timu yangu ya Azam nimejitengeneza vilivyo kwa pambano la timu yoyote hapa Tanzania ambayo nitakutana nayo. Kufungwa ni bahati mbaya, kudraw ni bahati mbaya, lakini matumaini ya kwangu mimi mshabiki wa Azam, Hamisi Azam, ni ushindi kwa mtu yote ambaye nitakutana naye. Hata leo najua pasenti 100 ushindi ni muhimu kwangu mimi Azam, na napenda kueleza washabiki wa soka wote Tanzania ambayo mnaliangalia hili pambano, eleweni kwamba leo Azam ni ushindi goli 2 tu nampiga Yanga, kutokana sio kama naogopa au sio kama sina uwezo wa kimpira, hapana, nina uwezo wa kimpira kwa mtu yoyote. Hata mashindano ambayo nilibahatika kwenda huko Afrika nitaonyesha maajabu, lakini nasema kwamba leo nafunga mdomo kwa wapenzi wa Yanga ambao wao wanaongea maneno madogo madogo mitaani ambao sio wagumu sana kuelewa. Sisi tunaelewa ni Azam ambayo tuko kama wanajeshi, tuna bunduki, tuna kiatu cha chuma, tuna kofia ya chuma, tunaingia vitani katika pambano. Aelewe Yanga leo pasenti 100 kwamba keshaingia machinjioni, anabakia kuchinjwa tu, kinachotakiwa atoe ashadu. Sina la zaidi, sijipariri wala sijipendekezi kwa maneno ambayo naongea, ila maneno naongea live kabisa. Asanteni watangazaji, bye.